Hadithi inasema kumi la mwanzo ni rehma, na la pili ni msamaha, na la tatu ni watu kuokolewa na moto. Je, hii hadithi ni dhaifu au? Hili ndio swali la mwisho. Kwa kweli hadithi hiyo ameipokea Imamu Ibn Khuzaima kwenye kitabu chake. Ni hadithi ndefu ambayo inazungumzia ubora wa mwezi huu wa Ramadhani, hadithi ambayo imepokelewa na sahaba wa Mtume Muhammad Salman Al-Farisi, ambayo mwanzo wa hadithi hiyo Salmani anasema Mtume alituhutubia siku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Ameeleza ubora wa mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii wamezungumza mengi wanachuoni kuhusu siku hadithi hiyo. Wengi wamezungumza wanachuoni wa hadithi kwamba hadithi hiyo ni sahihi, kutoa tu haya maneno haya, mwanzo rehma, katikati msamaha, mwisho kutengwa na moto. Haya amesema haya maneno sio sahihi, lakini mengine ya hiyo hadithi ni sahihi. Kutoa haya maneno, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu al-itqu min an-nar. Hadithi hii au maneno haya ameyadhoofisha kabisa Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake Silsilat Ahadithi Dhaifu. Manake hadithi zote ambazo ni dhaifu amezitungia kitabu na hii haya maneno au na hii hadithi yote yeye ameweka humo kwamba hii hadithi ni dhaifu, maana ina udhaifu ima kwa yule mpokezi alikuwa sio mkweli, au kuna yale ambayo mpokezi alikuja akawa mpokezi wa hadithi ambaye mwenye kuiandika akaja akayaweka ambayo mtume hakuyasema. Ndio udhaifu wa hadithi. Inawezekana mtume alisema lakini hakuhifadhi vizuri yale maneno ya mtume akayaleta kinyume. Hii hadithi inakuwa kweli. Naye kwa hiyo amesema Sheikh Al-Albani kwamba hii hadithi ni dhaifu kabisa, na ameweka katika kitabu chake cha ambacho amekusanya hadithi dhaifu. Kwa hiyo hadithi hii sawa na wanachuoni wa hadithi kwamba sio hadithi sahihi, na kuna hadithi zingine nyingi tu ambazo amezungumzia hapo Sheikh Albani, kama vile amezungumza wa shahru Ramadhan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu al-itqu minan nar. Anasema akhrajahu Ibn Khuzaima wa qala in sahha al-khabar wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa dha'afahu Albani fi silsilati al-ahadith ad-dha'ifa. Kwa hiyo kwa kifupi, watu wa hadithi, wanachuoni wa hadithi wamesema hii hadithi ni dhaifu, maana inawezekana yote, na wengine wamesema hapana, haya maneno tu kwenye hii hadithi, haya maneno ni yenyewe yamepachikwa, wala sio maneno yamethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ameleta mfano wa hadithi zingine ambazo anasema ni hadithi au ni maneno ambayo watu wanayazungumza lakini hayakuthibiti kwa Mtume kwamba ni hadithi hizo. Kwa hiyo inshallah, sawa na maswali ambayo yameulizwa, tumejaribu tu, sio kwamba ndio majibu kamili, lakini tumejaribu sawa na elimu yetu ndogo inshallah.